Kwa majina naitwa Zakia Juma, ni branch manager wa Global Education Link tawi la Zanzibar. Sisi tunajihusisha na vyuo vikuu vya nje kama awali tulivyozungumza, na nafikiri walio wengi wanaifahamu. Lakini kikubwa hasa, kwanza watu wasihofu. Hivi vyuo vyote tunavyofanya navyo kazi vina ithibati, sio tu Tanzania peke yake, kimataifa, kwa sababu hizi ni product za Watanzania ambazo tunatamani tunachukua ujuzi kutoka sehemu mbalimbali, tuone kama tunaweza tu exchange ile vile vitu tusivyokuwa navyo tuvilete kwetu na sisi tu invest kama wengine, tusiwe tunachukua tu watu tunawaleta tunawagaramia, alafu wao wanakula pesa yetu. Na sisi tunatamani pesa zao ziweze kuingia kwetu, kwa maana ya kuchukua wataalamu kutoka kwetu na kuwapeleka katika mataifa yao. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuangalia changamoto gani kwa Wazanzibari, changamoto gani iko katika viwanda ambavyo viko hapa, kama havipo basi tuangalie namna gani ya kuweza kuviandaa na kuandaa hao wataalamu ambao ndio rasilimali watu. Lakini pia tuangalie katika sekta zetu za ajira za Zanzibar zimekuwa katika upana upi, ili tuweze kujifunza katika huku, lakini pia tulete elimu nyingine ambayo kwa Tanzania hatuna upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia kama kuna changamoto tuweze kukabiliana nayo, kama sisi ambavyo tumekuwa tumejiexpose karibia mataifa mengi sana zaidi ya 500. Tunatamani sana vile vitu tunavyokutana navyo huku tuvilete kwetu, kwa sababu sisi sio kwamba tunapeleka watoto nje wakatembee ama kwa sababu mzazi ana pesa, tunawapeleka ili tuzalishe pia wataalamu kutoka mataifa mbalimbali, tukishare utaalamu tofauti tofauti, lakini pia tukiwa na program za exchanging kama wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo. Tumekuwa tukiona nje, zamani walikuwa sisi tunachukua wagonjwa kuwatibia nje, lakini sasa hivi at least tumepata JKCI pale watu wanafanya operation, ni wanafunzi wetu ambao wameenda kusoma hivyo vitu na wamekuja hapa na wanafanya kazi. Kwa hiyo tumepunguza ile ya kuchukua watu kuja kufanya kazi kwetu, maana wanatuongezea gharama, wakati pia tuna uwezo wa kuwasomesha watoto wetu na wakaleta huo utaalamu hapa ndani ambao hatuna. Natoa rai kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 6, wamemaliza diploma, ama mwanafunzi yoyote yule, kwa sababu sisi tunapeleka kuanzia level za diploma mpaka PhD. Kama mwanafunzi yoyote anatamani kwenda kusoma nje, tunamshauri asifanye maamuzi bila kufanya research, bila kuja kufanya kushauriwa katika hicho kitu anachokitaka, kwa sababu tumekuwa tukiona watu wana upgrade degree zao. Mtu ana upgrade, kwa nini ana upgrade? Ni kwa sababu wakati anaondoka hakufanya research, lakini amerudi akakuta kumbe kile kitu hakiko tena, anatamani tena asome kitu kilichopo. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya research before hajafanya maamuzi, lakini pia kuwashauri wanafunzi wasome vitu ambavyo vina uhitaji na nchi yetu katika miaka kadhaa ijayo mbele, wapige mahesabu kwamba kama anaondoka kuna kozi ya miaka 5 mpaka 6. Sasa akiondoka bila kufanya research, baada ya miaka 10 hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla wajitahidi kufanya research, na ndio maana sisi tupo na ushauri tunautoa bure kabisa, hakuna gharama. Lengo ni kuzalisha watu ambao watakaotoka nje wakiwa na vitu bora, wakiwa ni watu wazuri, na sisi tuweze kuuza vile vya kwetu tulivyonavyo kwa maana ya manufaa ya Watanzania wote. Lakini pia cha mwisho ni washauri wanafunzi wasikate tamaa. Kuna wanafunzi wanaogopa kusoma baadhi ya kozi hizo nyepesi ambazo unaziona nyepesi, ndio baadaye ukirudi pia zinakupa changamoto kwenye ajira. Tafuta vitu ambavyo unahisi baada hata wewe ukisoma hicho kitu ukakituletea hapa ukakiinvest wewe mwenyewe. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kuinvest wao, kujiajiri wao, kutengeneza utaalamu walionao wao, ili sisi pia tunufaike na vile walivyoenda kuvichukua kwao. Waje tuwashauri, wasipitie kwenye mitandao. Kwenye mitandao kuna strategy nyingi zinawadanganya. Waje hapa tuwashauri, kwa kupitia tume ya vyuo vikuu, kwa kupitia taasisi zetu za serikali ambazo zimeweka mamlaka ambayo yanakubalika, wizara za elimu. Tunao wataalamu ambao wanahitaji kuupgrade degree zao, kuupgrade zile professional zao, waje kwa wingi tuwashauri. Na pia watu ambao kwenye sekta mbalimbali watuletee vitu ambavyo wanavitamani wao wavione ama wavipate kwenye taasisi hizo, ili tuweze sisi kuangalia namna gani ya kutumia hii opportunity ambayo tunaipata. Tazama sasa hivi kuna vyuo zaidi ya 8 hapa, wamekuja kwa ajili gani? Wao wanatafuta fursa, sisi tunaitumiaje hiyo fursa? Tunawatumiaje hawa waliokuja kwetu? Lazima na sisi tutumie hiyo nafasi kuwatumia wao, watupe walicho nacho.
Na sisi wachukue kile ambacho pengine wanatamani kuwa nacho, na ndio maana tunawaleta hapa ili katika pia kuboresha misingi ambayo ni ya Kitanzania zaidi, kwa maana ya Watanzania pia wasibadilike wanapokuwa wanaenda nje kupitiliza kwamba anaiga vitu vya watu ama anapotea ama inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaomba mtumie fursa vizuri kwa siku ya leo, siku ya kesho, lakini bado maonyesho yanaendelea. Tutakuwa Arusha, tutakuwa Mwanza na tulikuwa Dar es Salaam. Na kiukweli niwashukuru sana kwa mwitikio ambao mnauonyesha na ushirikiano wenu, bado tunaendelea kuwategemea. Sisi peke yetu hatuwezi kufika, tunategemea michango ya Watanzania kwa maana ya mawazo na yale yote ambayo mnatamani sisi tuweze kuweza kujihusisha nayo ama kushauri, basi katika kuifikisha Tanzania yetu mbele ni lazima tushirikiane na wadau tofauti tofauti wa elimu.